Nyota ya msanii Diamond Platnumz mnavyozungumzia hivi sasa inazidi kung'aa, yani kwamba zile deals zote ambazo msanii Davido kutoka Nigeria amekuwa akizipata mara nyingi sana tunamwona akitembelea nchi tofauti tofauti katika masherehe makubwa ya matajiri. Nadhani kwamba kwa sasa hivi ni kama vile nyota hiyo imekwenda kwa msanii Diamond Platnumz. Hivi juzi kati Diamond alikwenda nchini Zambia na moja kati ya sherehe ambayo aliweza kutoa burudani na pesa ambayo ameweza kulipwa ndiyo ambayo imeweza kuacha maswali mengi midomoni mwa watu, lakini pia vichwani mwa watu, vichwa vikigonga sana maswali kwamba Diamond kiasi kitita hicho kwa muda mchache zaidi na kuweza kupata hiyo pesa ndefu zaidi. Pesa gani? Basi naamini kwamba unaifahamu. Alright, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado huja subscribe katika YouTube channel yetu, basi make sure umesubscribe kuweza kupata update kali ambazo wewe unaweza kupaswa kupata, lakini pia chimbo pekee ambalo linatoa madini ambayo imeweza kuthibitishwa basi na TBS, basi ni hapa hapa Top Level TZ. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba msanii Diamond alikuwa nchini Zambia. Tunafahamu kwamba alipata mwaliko wa kuweza kutoa burudani nchini Zambia, na so far moja kati ya tajiri ambaye aliweza kumuita Diamond na kuweza kumlipa kitita kirefu zaidi cha thamani ya bilioni 1.8 kwa pesa ya Tanzania. Imagine kwa muda mchache zaidi Diamond anakwenda anapata kiasi kikubwa zaidi cha pesa hiyo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii management ya Diamond imekuwa vipi ikiwashawishi watu katika upande wa biashara, haswa matajiri, lakini pia watu katika shows, watu tofauti tofauti, lakini wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa. Ukimcompare Diamond pamoja na wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti, nazungumzia wale ambao tunaona kabisa sisi ni wakubwa, lakini kama unakumbuka kuna sherehe ambayo Diamond Davido waliitwa kule Ghana, lakini pesa ambayo Diamond aliweza kulipwa ni pesa kubwa zaidi kuliko msanii yoyote ambaye aliitwa pale. Walikuwepo kina Davido. So far it means kwamba Diamond katika soko la international amezidi kuwa tishio barani Afrika. Ninavyokuambia sasa Diamond ni wa moto kabisa, hashikiki. So ukikompare na hii ya juzi ambayo Diamond alikuwa Zambia 1.8 billion. So far amekodi pia private jet kutoka Tanzania mpaka Zambia kwenda na kurudi. So imagine Harmonize juzi kati alikuja kuweka doubt ambayo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na ile private jet ambayo Diamond alisafiri kutoka nayo hapa Tanzania mpaka Nigeria. Ikaonekana kabisa kwamba Diamond amekodiwa na Mzenji, vitu kama hivyo. Nadhani kwa tulivyoona Diamond juzi kutoka Tanzania private jet mpaka Zambia kwenda na kurudi, it means kwamba kile ambacho alikuwa anasema Harmonize huenda alikuwa anakifanya kwa sababu ya utofauti wao uliopo, lakini kwa uhalisia Diamond ni msanii ambaye nafasi yake ni kubwa sana, anafanya vitu vikubwa, lakini kwa standard yake sasa hivi Diamond kumpata katika show so I say itakuwa ni pesa ndefu zaidi. Hatumpambi but tunaona kwa macho, hata kama hatuoni basi tunahadisiwa, hata kama tuhadisi basi tunashuhudia wenyewe, tunaona the way ambavyo anavyoitwa, anga the way ambavyo msanii anavyojibrand. Kuna kipindi ambapo msanii Davido kutoka Nigeria ni miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anazua gumzo sana kuhusiana na hizi sherehe ambazo amekuwa akialikwa kuweza kutoa burudani. Kwa mfano Davido ashapita katika matajiri kwa South Africa, nchi tofauti tofauti, lakini tulimwona Diamond pia akipita Kenya, Dubai, sehemu tofauti tofauti kabisa huko, pesa ndefu sana. Hapo awali tulikuwa tunamuona Davido. Davido alikuwa akizunguka katika nchi kubwa kubwa tofauti tofauti katika masherehe na analipwa pesa ndefu. Ni kama vile nyota hiyo imeangukia kwa msanii Diamond Platnumz, na sasa hivi tunamuona kabisa Diamond amekuwa akipiga show zake, yani za muda mchache, lakini kitita cha pesa ambacho anakiingiza ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani kwamba huenda Davido nyota yake imekwenda kwa Diamond, yani Diamond kama kachukua nyota ya Davido na amekuwa akitishia baadhi ya watu licha ya kutokuwa kupiga show international kimziki, lakini bado amekuwa akipiga shows katika baadhi ya sherehe ama kumbi za starehe ambazo analipwa pesa ndefu zaidi. Sasa swali langu ni kwamba kwa jinsi ambavyo unaona Diamond analipwa mabilioni ya pesa hayo mengi zaidi, unadhani kwamba kile ambacho alikisema Harmonize kwamba Diamond ile ndege alikodiwa tu na Mzenji kutoka pale Tanzania, kutoka hapa Tanzania I mean, mpaka Nigeria. Je, na hiki hapa tulikiona kutoka Tanzania mpaka Zambia, sofa nani kamkodia? Nadhani jibu nalo. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani katika mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi make sure umesubscribe kuweza kupata updates katikati ambazo unapaswa wewe kuweza kuzipata. Lakini mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba African Voice tayari ashafanya yake. Cha msingi tukutane mjini YouTube kuweza kuangalia ama kupata vitu vitamu. See you next time. Bye bye.